Tutaona baadaye.
Labda hawana pesa ya kwa. Inasema nao walipokwisha kuimba,
Tutajua, tutawafundisha. Twende. Yesu na wanafunzi wake.
wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Teremka.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi,
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi, ingia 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 ingia, nyinyi nyote ni makondo. Teremka baba.
nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanya vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi, za upuzi.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi kama kumbe hizo nyimbo ni za nini?
Muda ni wako sasa, chukua maiki ili kwamba uweze kufundisha, maana naona Koech ameanza kutetemeka kidogo tu, ameanza kushangaa leo atatoboa namna gani, lakini njoo ili kwamba uweze kumfundisha ibada ya kweli ili aweze kuelewa ya kwamba hata nyimbo zinaweza kuwa katika ibada. Karibu sana.
Haya, 1 2.
1 2
Fundi wa mitambo, mike ongeza bado, hata sihesabu mwenyekiti. Kumbe hamna sauti hapa.
1 2.
Haya, sawa sawa.
Ongeza, ongeza, ongeza.
1 2, sawa sawa. Msemaji, kuna spika na kuangalia au hakuna?
Hakuna.
Hakuna. Haya, wacha niweke hii. Samahani. Hii vipi? Wageuze kidogo.
1 2.
Haya, sawa. Mwenyekiti hapo sawa. Naweza nikaanza.
Inasema.
Sawa, achia hapo.
1 2.
Sawa. Haya, tegesha muda wangu. Dakika hiyo piki punguza kidogo tu. Naona umeongeza chumvi. Namna hiyo, sawa. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi, leo tunashukuru Mungu kwa ajili ya hali ilivyo, kwamba tumefika tuweze kufundisha ama bwana waweze kujua ibada ya kweli ni gani. Kwa sababu leo utaona mtu anavaa kanzu anakwenda msikitini, alafu mwingine koti lake anakwenda kanisani. Hiyo speaker ndio tunategemea hapa. Samahani sana. Haya, namna hiyo, mambo mazuri. Leo naona kuna mtihani sana, sijui itakuwaje. Kwa hivyo leo Wakristo tuko hapa kwa ajili ya kufundisha ibada ya kweli ambayo manabii walifanya. Wale manabii ambao walitangulia walitegemea hiyo ibada, kwa sababu hiyo ndio ibada ambayo waliweza kuifanya. Na ili ujue ibada ni nini, ndugu zangu, inafaa uweze kuzama katika maandiko. Maana nimepewa dakika 15, ilikuwa tuanze saa 9 kamili tuwafundisha hawa mabwana waweze kujua ibada ya kweli ni gani. Maana wao msikitini wanaingia mara tano kila siku, mara tano kila siku. Lakini sisi, msomaji, hebu nipatie kwanza Luka 18:1, Mungu anasemaje?
Nipo. Inasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Yesu aliwaambia mfano. Wala Basi kwa sisi Mungu tunamuomba siku zote kila wakati, si mara tano au mara sita, hapana. Mungu unamuomba siku zote kila wakati. Maadamu unahitaji Mungu unaweza kuomba. Kwa ili uelewe ibada, ndugu zangu, kuna vitu viwili nafaa uelewe. Msomaji, ipatie Yohana 4:24 kwanza. Mungu anasemaje?
Inasema hivi, Mungu ni roho,
Kwanza lazima uelewe unapofanya ibada, Mungu ni roho.
nao wamwabuduo yeye
Wale ambao wanaabudu Mungu,
imewapasa kumwabudu katika roho
jambo la kwanza nafaa abudu Mungu katika roho.
na kweli.
Kwa kuna vitu viwili katika ibada, lazima kuwe na roho, pili lazima kuwa na kweli. Ibada ambayo haina roho Mungu, hiyo si ibada, hiyo ni fake, ni ibada ya kimwili, ibada ya mazoezi. Yaani unachoka bure, lakini Mungu hayuko, wala ibada yako hatambui, unafanya kazi ya bure. Kwa ibada lazima iwe na roho, pili iwe na kweli. Kweli ni nini, msomaji?
Nipo.
Yohana 17:17 Injili, Biblia inasemaje?
Watakase kwa ile kweli,
Yesu anasema watakase kwa ile kweli.
neno lako ndio kweli.
Kwa lazima neno la Mungu liende sawa sawa na ibada yako. Kama ibada iendi sawa sawa na neno la Mungu, hiyo ibada si kweli. Jambo la pili, lazima ibada yako ndugu zangu mpenzi iwe ibada ambayo inaongozwa na Roho. Kwa mimi natarajia Waislamu wakija tuambie ibada yao ina roho. Kwao ipo. Mimi sisemi, nitasema baadaye dakika 10. Roho yupo. Kama hakuna, hiyo itakuwa ndugu yangu si ibada, itakuwa ni mambo mengine kando. Wakolosai 2:23 itakuwa ni mambo ambayo yanafanyika kwa somo.
Hii Wakolosai 2:23 inasema hivi, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Mambo hayo safi. Kwa leo kuna ibada watu wamejitungia wenyewe, ndugu zangu wa Kristo, ibada ambazo zimsaidii mtu Fanya akose kitu. Ndio unaona katika Biblia, ukisoma Biblia ni muda ndio hatuna, kuna ibada aina mbili. Kuna ibada ya Agano la Kale wakati wa Musa, alafu kuna ibada inakuja zama za Yesu, ibada ya Agano Jipya. Ibada ya Agano la Kale Mungu alikuwa amewekewa Israeli kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Msomaji, ndio maana alikuwa akitaka kuomba ilikuwa lazima awe na sehemu maalum anaelekea.
Nipo.
Torati 12:5, soma na hiyo kwanza.
Hii Torati 12:5 inaitwa Deuteronomy.
Ndio hiyo.
Inasema hivi 12:5 Torati inasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Mahali Mungu atachagua
katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Safi.
Elekezeni nyuso zenu hapo.
Zinatosha. Kumbe Mungu anasema mahali amechagua, alafu akaweka jina lake. Hapo ndio watu wanafaa waelekeze nyuso zao wakiomba. Ndio Waarabu wakaja wakaita kibla. Sasa Mungu alichagua wapi? Mwalimu wangu umefika?
Nipo.
Nini?
Nyakati wa Pili 6:5.
Soma.
Tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe humo.
Safi.
Wala sikumchagua mtu yeyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
Safi.
Lakini nimeuchagua Yerusalemu
Kwa Mungu alichagua Yerusalemu, hakuchagua Paris, Washington wala Maka. Hajawahi kuchagua wala hakuchagua. Alichagua Yerusalemu. Maliza.
ili jina langu liwe humo.
Kumbe Mungu alichagua Yerusalemu. Ndio maana Wayahudi wote zamani wakitaka kuomba wanaangalia Yerusalemu. Ushahidi Danieli 6:10. Soma mwalimu.
Danieli 6:10 nasema hivi, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake,
Hata Danieli akaingia katika chumba chake,
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Huyo ni Danieli, twende.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake.
Akafanyaje? Mbele. Basi kumbe manabii wote walikuwa wakiomba wanaangalia Yerusalemu, sio Maka wala sio wapi. Walikuwa wanaangalia Yerusalemu, maana huko ndio mahali Mungu alichagua. Sawa mwalimu wangu eh? Wacha tukata tutenda kwa mambo mengi. Sasa katika ibada msomaji, kuna vipengele muhimu.
Nipo.
Zaburi 95:6 soma.
Zaburi 95:6.
Ndio unaona leo kuna watu wakienda kuomba lazima aoshe miguu, atoe viatu. Anafikiri akivaa viatu Mungu asikii. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili msomaji, wengine lazima avae kanzu. Anaona bila kanzu Mungu afanye nini?
Asikie.
Asikisoma kwanza.
Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Njooni tuabudu, tusujudu. Kwa ibada ina sehemu nyingi Mungu amechagua. Kuna sehemu ya kupiga magoti, vile vile kuna sehemu ya kusujudu. Vile vile msomaji, Marko 11:25. Twende na hiyo pia.
Kitabu ni cha Marko 11:25.
Safi kabisa.
Yesu anasema hivi, nanyi kila msimamapo na kusali,
Yesu anasemaje? Nanyi kumbe pia wanaweza kuomba Mungu kama mmefanyaje?
umesimama
Ndio naona mtu yule jamaa aliyeitwa kuomba hapa, si aliomba kama amesimama akiwa na viatu mguu, hata msikitini omba hivyo usitoe, na kushukuru, endelee hivyo hivyo.
mguuni
Kwa hiyo ndugu zangu, ibada unazofanya ndugu zangu, Mungu anasikia zote, si lazima utoe wala uvue.
zote.
Mwalimu wangu, Wafalme wa Kwanza 8:22, soma na hiyo.
Alafu unajua pia kuna baridi, ukitoa viatu mtihani sana.
Ndio hiyo. Safi kabisa.
8:22 Wafalme wa Kwanza inasema hivi, thubutu.
Leo kusujudu hapa hamna, twende.
Suleimani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana
Suleimani alisimama mbele madhabahu ya Mungu.
machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni.
Oh, kumbe Suleimani akiomba anasema hiyo Mungu anakubali maombi ya kusimama.
Anasimama kusimama.
Teremka chini 54 hapo.
Wafalme wa Kwanza 8:54 inasema, hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele za madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti.
Basi kwa hiyo msomaji, hiyo ndio ibada za Kikristo. Kwa Waislamu sijagusa. Natarajia akija msomaji kwanza atufundishe yao. Sawa eh? Maana wanaija wako na umra za msomaji wana Safa na Marwa.
Kabisa.
Wakija gusagusa kule nasubiri nyundo ya mwisho tu, hiyo imetaja pole pole, tunaendelea pole pole. Yesu anasemaje? Luka 22:41 soma.
Kitabu ni cha Luka 22:41.
Hizo ndio ibada za Kikristo, twende.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba,
Huyo ni Yesu. Oh, kumbe Yesu pia alikuwa anapiga magoti akifanyaje?
akiomba.
Imekauka. Na kusujudi na maana mbili.
Nimengoja baadaye anakuja kufundisha kwa kusujudu, ndio baadaye nimfundishe nimfungue za mwalimu wangu Kwa pia kupiga magoti nakubali.
Kabisa. Inakubalika.
Unapoingia kufanya ibada msomaji, zamani Wayahudi walikuwa wanaosha miguu yao, tena makuhani peke yao.
Peke yao.
Saa hii kuosha miguu, Yeremia anasemaje? Yeremia 2:22 soma.
Yeremia 2.
22.
Yeremia 2:22 inasema hivi.
Soma.
2:22 kitabu ni cha Yeremia.
Changamka, anasemaje?
Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu.
Maana safi dhambi zako Kumbe Wayahudi walikuwa wamefanya dhambi, sawa? Wanatawadha ndio uende wasaa.
Wasali
Yeremia anaambia hata ukijiosha kwa magadi dhambi zako bado zimeandikwa.
zimeandikwa dhambi.
Kwa hivyo maji haiondoi nini? Jambo la pili msomaji, kuna watu wakiomba lazima waende watoe viatu ndio waingie kuo.
Nipo kuomba.
Yeremia 2:25 soma, Mungu anasemaje?
Inasema hivi, zuia mguu wako
Ndio Mungu anasema zuia mguu wako Kwa hiyo ukienda msikitini viatu vyako piga rangi shomshani vizuri, usitoe, maana zikiibiwa utalaumu nani?
usikose kiatu.
Omba na viatu ndugu zangu, Mungu anasikia. Kwa hiyo ndio Mungu anasema ndugu zangu, zuia mguu wako usikose kia.
Kiatu.
Katika ibada msomaji, kuna nyimbo. Nyakati wa pili 5:13 soma.
Nyakati wa pili Inasema hivi,
5:13. Alafu duniani kuna wimbo aina mbili. Kuna wimbo za kusifu Mungu na kuna nyimbo za upuuzi. Hiyo pia tutakuja baadaye, maana namsubiri huko, twende.
Tena Walawi waimbaji wote pia, yani Asafu na Hemani na Yeduthuni.
Tena Walawi waimbaji 5:13 Nyakati wa pili
Inasema 13, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Hata ikawa wenye pande na waimbaji Safi.
Ndipo nyumba ikajawa na wingu,
Nyumba ya Mungu ikajawa na wingu.
Na nyumba ya Bwana.
Oh, kumbe zamani msemaji, nyimbo zilikuwa halali katika Biblia.
Biblia.
Manabii wote Hata ukija baadaye tuambie msikitini mnaimba kama mwimbi, kwa nini?
Waliimba.
Shida nini? Ni hamjui kuimba, hamna vyombo, tatizo liko wapi? Tueleze. Usipotoa nitatoa baadaye kwa dakika 10. Hiyo nimeweka pembeni. Sawa mwalimu wangu? Kwa manabii Mathayo 26:30 soma na hiyo.
Waliimba. Mathayo 26 Inasema hivi.
30. Kuimba ni lazima. Kama hakuna nyimbo kwa ibada, hiyo ibada haramu. Utaona baadaye.
Labda hawana pesa ya kwa. Inasema Nao walipokwisha kuimba,
tutajua, tutawafundisha, twende. Yesu na wanafunzi wake
walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Oh, kumbe Yesu na wanafunzi wake pia walifanyaje?
Waliimba.
Kwa hivyo nyimbo ni Sawa msomaji, Kwa katika maandiko ukiona ibada msomaji haina nyimbo, itakuwa ibada ni Jambo la pili mwalimu wangu, Yesu alisema ibada lazima iwe ni ya roho na Tuko pamoja?
halali. Kabisa. haramu. Nipo. kweli. Kabisa.
Alafu katika ibada, hebu nipatie Waebrania 9:10, Mungu anasemaje?
Waibrania 9:10.
Safi.
Nimeshika, inasema hivi. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu.
Kuna watu katika ibada wameweka sheria jinsi ya mwili tu, kuna vyakula na vinywaji,
vyakula na vinywaji, na kutawadha kwingine kwingine,
kuna kutawadha kwingine kwingine,
zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
ziliamriwa Oh, kumbe ni sheria jinsi ya mwili.
Mwili.
Yaani kuna vitu ukifanya si dhambi, lakini unafurahisha mwili yako tu, kama kukula, kuosha miguu tu ni usafi, kukunywa, hata kuvaa kanzu msomaji ni baridi na Qur'ani 16:81 soma.
kukunywa, joto. Unajua wengine wanadhani ni nguo ya ibada.
Hapana, hapana, sio hiyo, twende. Hiyo ni starehe tu, twende.
16:81.
Safi.
Hata zetu tumeacha nyumbani. Inasema hivi, na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba, amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu.
Safi, Qur'an nasema Allah amewafanyieni kanzu
zinazokukingeni na joto,
zinakukingeni na joto Basi kazi ya kanzu ni joto na baridi.
na baridi.
Kwa hiyo vaeni kwa joto na baridi, si ibada. Joto na baridi, hapo mmenielewa. Tuendelee mwalimu wangu na somo la ibada. Kwa katika ibada msomaji, watu vile vile wao wanatoa zaka na sadaka.
Sadaka.
Zaka na sadaka hizo ni halali, lazima watu watoe.
watoe.
Kwa wanapotoa zaka na sadaka msomaji, ni heshima ya kumtukuza na kumheshimu nani?
Naam, Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu au muumba wao. Tuko pamoja?
Kabisa.
Qur'ani inasemaje?
Upo? Kwanza nipatie Qur'ani msomaji 16:43 inasemaje?
16:43 Qur'ani inasema hivi: nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai.
Safi kabisa. Safi. Safi.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale,
Kwa Waislamu wanaambiwa ulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, watu wa zamani.
ikiwa nyinyi hamjui.
Ikiwa nyinyi Waislamu, kwa kama kuna kitu hamjui mnauliza Wakristo. Kwa nini mnauliza Wakristo? Msomaji, Qur'ani 2:62 soma.
Nipo.
Kwa hiyo inafaa muulize Wakristo wasaidie. Mahali kuna shida ibada, wewe njoo uulize, dakika zako nitakusaidia, twende.
Qur'ani 2:62 inasema hivi: katika walioamini mitume ya zamani huko ni Mayahudi na Wakristo na Wakristo na Wasabai.
Safi. Ni Wayahudi na nani? Na oh, kumbe watu wa mwanzo ni Wayahudi na Wakristo.
Wakristo waulize.
Ndio maana inafaa Waislamu wauli. Kwa nini Waislamu hawakuwa mwanzo? Qur'ani 62:3 soma na hiyo.
Hii Qur'ani 62:3
Ndio maana inafaa muulize habari ya ibada. Tuko hapa kufundisha, twende mwalimu.
inasema 62:3, na amemleta kwa wengine miongoni mwao waliobada kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu
Safi. Safi. Nao ndio nyinyi Waislamu.
tuliokuja nyuma nyuma, tangulia nyuma,
Kumbe Waislamu wamekuja Wakristo wakatangulia, hao wakakuja Kwa kama mjui njooni muulize. Ndio maana tumewaita ili muulize mahali kuna tatizo tuwafundishe.
tuwafundishe.
Mwenyekiti, dakika ngapi? Imeisha eh?
Anasema moja.
Mwalimu wangu.
Nipo.
Hiyo moja wacha niweke spare, haina shida mwenyekiti. Wacha nikate hapo kidogo ili nivute maji, alafu baadaye tutaniwekea spare tu baadaye tuwasikilize upande wa pili wanasemaje kuhusu somo hili la ibada, tuone. Mwenyekiti, au ulikuwa chini, mic ndio hii yako. Ona mashehe leo mmejiandaa, leo mnakuja timu yote. Tukibatiza kumbe hakuna shida mwalimu.
Aya.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Baada kumshukuru na kumpa sifa yeye Maulana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anafanya jambo anavyopenda, kama alivyoleta mvua muda ambao kwamba ni wa kipindi kirefu, kisha akawacha muda kidogo ili tuweze kuelimishana. Jana pia vile vile Mungu huyu akaweza kujalia mvua inyeshe mfululizo. Yeye ndio faalu lima yurid, anafanya anavyopenda. Na pia vile vile namtakia rehema na amani zimwende na kumfikia mtume wa mwisho aliyetumwa kuukomboa ulimwengu na kuutoa katika giza na kupeleka katika nuru, na si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ningependa kuamkua haswa ndugu zangu Waislamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu wa Kristo wakiongozwa na mchungaji na wahubiri wa Kikristo pamoja na Wakristo wote kwa jumla, nasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Asante. Natumai siku ya leo tunazungumzia mada ya ibada. Neno ibada ni neno jamu ambalo kwamba limekusanya mambo mbalimbali. Ukisikia ibada sio ibada, yani kuna ibada ya aina mbalimbali. Kwenda hija ni ibada, yani unaona? Yani ibada zipo aina mbalimbali na tuweze kuzungumzia ibada zote, ibada za hija, ibada ya kutawadha, ibada nini. Leo tunazungumzia ibada ya sala, ndio tunazungumzia. Kwa maana dakika hazitoshi kuweza kuzungumzia mambo mengi, watu tutachanganya watu kwa kutoelewa. Kwa hivyo leo lazima tuzungumzie ibada ya sala. Kwa maana watu wanakwenda kanisani, wanakwenda kusali. Unasikia leo tunakwenda kusali. Waislamu nao wanakwenda pia vile vile kusali. Kwa hivyo nazungumzia tu ibada ya kusali, sitazungumzia kutawadha, sitazungumzia sijui adhana, nazungumzia ibada ya sala. Ibada ya sala ni ibada ambayo kwamba inahitaji unyenyekevu, mtu kuwa mnyenyekevu katika sehemu za ibada. Kwanza kabisa Waislamu wanasali mara tano kwa siku. Wewe kuja na rungu unavyotaka, sio tuna wasiwasi wote. Tunafundishana hapo, kama ni rungu unakuja kupiga rungu, wewe ndio upige rungu, acha tuelimishe watu wengine. Kwa hivyo Waislamu tunaswali mara tano kwa siku, kutwa mara tano kwa siku. Tunaswali asubuhi saa 7, jioni, yani saa 7 asubuhi mapema saa 11 alfajiri, tunasali saa 7 za mchana, tunasali saa 10 ya mchana, tunasali pia vile vile magharibi, yani jioni usiku, kisha tunaswali pia vile vile ishai ambayo kwamba ni swala inaswaliwa saa 2. Hii habari zinapatikana kwenye Qur'ani, Qur'ani 11:114.
Qur'ani 11:114 inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Endelea.
11 114.
Nasemaje?
Nasimamisha sala katika ncha mbili za mchana, nayo ni adhuhuri, alasiri.
Ndiyo. Nasimamisha sala. Onyango alipokuja hapa anasema unaweza kuabudu kwa kusimama. Kwa hiyo tulisikia Waislamu hawaabudu kwa kusimama. Nasimamisha sala, Waislamu wanasimamisha sala. Yaani sala unapokwenda pale katika sala, jambo la kwanza lazima usimame kwa Mola wako. Unasimamisha sala, teremka.
Nazidi kusema na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana, nayo ni magharibi na isha.
Ndiyo. Kwa hivyo Waislamu wanaswali adhuhuri na alasiri. Ndio unaona Muislamu, kila Muislamu anaswali mara tano kwa siku, adhuhuri na alasiri, na kisha magharibi na isha ambazo kwamba nyakati za usiku. Teremka.
Nayo ni magharibi na isha ziko karibu na mwisho wa mchana, na alfajiri iko karibu na mwanzo wa mchana.
Endelea.
Hakika mema huondoa maovu.
Ndiyo. Hakika mema huondoa maovu. Waislamu wanaswali mara tano kwa siku. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza maswahaba zake, yaani unaposikia masahaba ni disciples ama wanafunzi, akauliza, je, mwaonaje ikiwa mtu yani mtu ana nyumba lake na ameketi karibu na mto na huyo mtu akawa anaoga mara tano kwa siku, je, atakuwa mchafu? Hawe, masababu akasema hawezi kuwa mchafu. Yaani asubuhi unaoga, saa 7 unaoga, saa 10 unaoga, jioni unaoga. Yaani mfano wa kusali, yaani kwa mfano asubuhi yani ulitenda dhambi nyakati za usiku. Ukifika asubuhi ukisali, Mungu anakufutia yale madhambi uliyofanya. Ikifika saa 7 kama ulifanya dhambi kuanzia asubuhi mpaka saa 7, Mungu anakufutia ile dhambi. Itaka saa 7 mpaka saa 10 kama kuna kitu ulitukana, ulisengenya, Mungu anakusamehe. Unaona? Lakini Onyango je, ikiwa wanakwenda Jumamosi mpaka Jumamosi kanisani ukakufia hapa katikati, je, inakuwaje hapa? Tunakuwa na mizigo za madhambi. Kwa maana hata ukimuuliza mchungaji kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kanisa SDA imefungwa na kifuli, tena kifuli kubwa. Itakapofika Jumamosi tu ndio utaona wanakwenda katika ibada. Hii ni msiba. Unaona bana? Kwa hivyo Waislamu wanasali mara tano kwa siku, na katika yale kusali mara tano kwa siku Mwenyezi Mungu anaruhusu watu kusali mara tano kwa siku au la? Au Mwenyezi Mungu anasemaje? Tutauliza vitabu uweze kutuelezea kinaga ubaga. Mwenyezi Mungu naye anasemaje? Onyango, katika yale uliyozungumza, wacha nikuweke sawa japo kidogo. Moja kwa moja Qur'ani sura 26 ya 30, Mwenyezi Mungu anasemaje? Ndiyo.
26:30 Qur'ani inasema 26:30 Inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo.
26 aya yake ya 30.
Ndiyo.
Nimefika mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi, akasema, je, ijapokuwa nitakuletea kitu kilicho wazi, hoja zilizo wazi za kuonyesha ukweli wa utume wangu.
Ndiyo. Ndiyo. Mtume Muhammad analeta hoja zilizo wazi kuhusu utume wake. Je, alitofautiana na mitume wengine au hakutofautiana na mitume wengine? Qur'ani sura 22 aya 77 anasemaje?
22:77, 22:77 Qur'ani inasema, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo.
22:77, enyi mlioamini salini,
Ndiyo. Enyi mlioamini salini.
rukuni,
Waislamu wanapokuwa kisali wanasali kwanza, enyi mlioamini salini, wanasimama kwanza, alafu kisha wanarukuu. Kurukuu ni kuweka, yani kuweka,
paji la kuinamisha kichwa.
yani kuangalia chini, rukuuni.
Inasema rukuni na sujuduni
Ndiyo. Jamani, lazima nisujudu. Wanasema Onyango anasema leo hapa kuna kusujudu, na sujudu tu. Na sujuduni, yani sujudu kuweka kichwa paji na uso chini namna hii. Ndio maana na mumwabudu nani?
na mumwabudu Mola wenu, Mola wenu,
Na mumwabudu Mola wenu.
nafanyeni mema ili mpate kufaulu kufuzu.
Ndiyo. Sasa tunaona kumbe rukuuni na msujudu, kumbe Waislamu wanarukuu na kusujudu. Qur'an imesema. Je, tumuulize Daudi, Daudi, Waislamu wanarukuu na kusujudu, wewe unafanya hivyo ama haufanyi hivyo? Nenda katika 95:5 Zaburi.
95:5 Zaburi inasema njooni, njooni, njooni tuabudu,
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Kwanza kabisa njooni tuabudu, njooni tuabudu.
njooni tuabudu, tusujudu,
Tufanye nini? Tusujudu, yani kuweka paji la uso chini, tusujudu.
tupige magoti mbele za Bwana,
Tupige magoti mbele za Bwana.
za Bwana aliyetuumba.
Tulia, yani Onyango, yani Waislamu wakisujudu pia unaona vibaya. Sasa manabii nao walisujudu. Sasa huyu ni nani? Anaitwa nani huyu? Daudi.
Daudi.
Kwanza kabisa alisujudu.
Baada ya kusujudu wakapiga magoti, na Waislamu pia wanasujudu. Kisha wanafanyaje?
Wanapiga magoti, yani tahiyatu.
Atahiyatu, wako katika atahiyatu. Sasa bwana Onyango mpaka ameamua kuvaa miwani alione vizuri. Hakuna wasiwasi bwana Onyango.
Hajakuona vizuri.
Sasa bwana Waislamu wapiga magoti kisha wakasujudu. Makosa yako wapi hapo bwana Onyango? Sasa mimi nakushangaa. Waislamu wanasimamisha sala, Daudi alisimamisha sala pia vile vile. Unaona ibada ni jambo ambalo kwamba limebeba mkusanyiko wa mambo mengi, na hata hatuwezi kuzungumzia mambo yote, maana tuzungumzie hija, tuzungumzie nini, hatutaelewa chochote. Tunazungumzia ibada, kwa maana Uislamu umejengwa na nguzo tano, na kuna nguzo, baadhi ya nguzo ambazo kwamba si lazima Muislamu kutenda kama hana uwezo, kama hana uwezo. Kwa mfano kwenda hija. Ukizungumzia hija, mimi sina pesa yote kwenda hija, hiyo si ibada, Mungu atakwenda kunihukumu. Kwa nini sikwenda hija na mimi hajakuwa sina pesa? Unaona bana? Kuna kutoa zaka. Kutoa zaka ni kwa mtu mwenye uwezo, una mali ya kutosha, una mbuzi zaidi ya mbuzi pengine 100, unafaa kutoa zaka. Una pengine una shamba la ngano, mashamba la mahindi kiasi fulani, unafaa kutoa zaka. Lakini sasa mtu kama Abubakar pengine maskini ya Mungu hakujaliwa chochote, anatoa zaka wapi? Kwa hivyo ibada ya zaka mimi siko hapo ndani. Ibada ya hija maskini pia vile vile hayuko ndani. Inategemea ibada ambayo kwamba tunazungumzia ibada ya swala. Mimi nikashangaa bwana Onyango nikakushangaa, lakini maadamu mwalimu amekuja, mimi nakufundisha. Pia vile vile katika ibada inategemea lugha. Sasa jamani, mimi nashangaa Mungu anasemaje katika Sefania 3:9? Weka mambo sawa.
Sefania 3:9.
Sasa jamani, mimi nashangaa SDA wa Kisumu wanazungumza Kisumu, oh Nyasaye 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 konya Nyasaye konya. Sasa wewe Mmero, wewe Mkisii, unatoka hapo na kwenda Uluyani kule Ujaluoni, wewe ni SDA, utaabudu vipi na hali ya kuwa wale ni Waluya bana, wale ni Wajaluo? Unaona bana? Sasa lazima kuwa na lugha moja ambayo kwamba watu wote wanaweza kufahamu. Kwa mfano mimi Muislamu hapa, nikitoka hapa nikienda Saudi Arabia, mimi mweusi mtu kutoka Kenya, tutaendesha ibada yangu vizuri inavyotakikana. Nikitoka hapa nikienda Kisumu kwa Wajaluo, nikienda Jamia Mosque ama Kondele ama Manyata Arab ama sijui msikiti gani, Onyango anazijua zote, ndaabudu kwa maana tunaelewana katika lugha moja. Hebu teremka.
Sefania 3:9.
Inasemaje?
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja, maana toka nchi iliyo mbali.
Nini? Ndio. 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 Na nini? Tulia. Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuharibu lugha pale Babeli, Mungu anasema atarejesha tena mataifa lugha iliyo safi, wapate kumtaja Bwana, si malugha. Ndio unasikia leo ukienda bana, kuna kanisa moja hapo unasikia oh rababashika rababashapa rababashika.
River Saika.
Sasa jamani, hata wale wanaohubiriwa wenyewe hawaelewi. Ndio mimi nashangaa Onyango, ukianza hizo lugha zinakuwa hatari. Unaona bana? Sasa jamani, hizi ibada lugha ni ngapi?
Rivers moja.
Moja. Ndio Waislamu wote wanatumia lugha moja ambayo kwamba ni lugha ya Kiarabu, na utapata lugha hii ya Kiarabu, utapata tunajifunza lugha hii ili tutakapokwenda China. Kwa mfano, tumetoka mimi na Onyango hapa tunakwenda China na tuko na ndege. Bahati mbaya ndege ikashika moto kule juu, akatangaza yule dereva wa ndege, jamani, finya button hapo, kuna mwavuli hapo itawashukisha mpaka chini kwa njia ya salama. Sasa jamani, tukashuka China. Kushuka China tunatafuta msaada. Mimi nikisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, hapo kuna msikiti hapo, nakimbia. Lakini Onyango atangoja angoje mpaka akufe njaa, kwa maana jamani SDA kwa kuna kanisa
Uko na Ching Chong Peng.
la Kisabato kuna akiingia kanisani anasema chiu chao chiu che, au mtu mweusi ataka nini tena hapa jamani, mbona hivi hivi? Lakini nikiingia pale naambia assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, unaona nakaribishwa, nakula na nini, nalala, naoga, unaona?
Kabisa.
Ndio unaona nimekuja hapa Narok, nimetoka kule, nimekuja Narok. Sikusema tena msikiti gani, nimeingia msikiti huu, Waislamu wako hapo ndani, tumeshirikiana, tunakaa pamoja, na hivyo ndivyo inavyotakikana. Baba, hivyo lugha lazima iwe na lugha.
Mwalimu, subutu Onyango aende kanisa ya Jumapili ataona.
Unaona bana?
Naam.
Lazima kuwa na lugha katika ibada. Pia vile vile hebu tumuulize Yesu jamani. Kuna mtu mmoja, hebu tuulize Yesu, naye Yesu, ibada gani uliyofanya? 26 62 ama 30, anza 36.
Mathayo 26
Muda ni mchache, utatosha tuuze mambo mengi. Wacha nigusie tu ibada ya sala. Yeye akuje sasa na mambo yake, ni msubiri dakika 10.
39 inasema aya, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane,
Anza 36. Ndio. Kisha Yesu akaenda nao mpaka bustani ya Getsemani. Endelea.
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akawaambia wanafunzi wake, ndio.
Nilikuwa nafikiri kibaki tamu utaniambia. Hata niende kule nikaombe, maliza.
Ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio. Ndio.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Ketini hapa.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Jamani, Yesu anawaambia wanafunzi, ketini hapa mkeshe pamoja nami. Hebu niangalie ibada hii ya kesha, kama Yesu alikwenda na wanawake, kama vile Onyango anakwenda na wanawake kanisani, wanakwenda kesha. Yesu alifanyaje? Teremka.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo, and then he went a little further.
akaanguka kifulifuli,
Akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema,
Akaomba. Yesu anaomba aliyakuwa amesujudu. Hapo katika ibada, hebu angalia kama kulikuwa na wanawake. Endelea.
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Ndio. Walakini bali, endelea.
Inasema akawajibu wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Akawajia wale wanafunzi. Sasa angalia, Yesu kwa katika ibada ya kesha, baada ya muda kidogo tu anakuta wanafunzi wanaume wamelala. Sasa hebu niambie, umekesha kuanzia nini? Kuanzia saa moja umeanza kupiga ngoma kuanzia saa 1 mpaka saa 1 asubuhi, watu watalala. Alafu hapa Njeri yuko hapa, Kamau yuko hapa, John yuko hapa, alafu unaanza kungorota. Hapo itakuwaje hapa?
Itakuwa mtihani.
Kuna ibada hapo?
Hakuna ibada.
Onyango kwa dakika hii moja anasema kwamba ibada ya nyimbo ati lazima tuimbe. Je, Amosi 5:6.
Amosi 5:6 alianza kuteta mapema.
Ndio. Alianza kuteta mapema. Unapata jamani, hatari hii ni hatari.
Amosi Amosi 3:6 5:6, baba nimefika.
Ndio. 5:6 baba.
5:6 inasema hivi, 5 mstari wake wa 6, mtafuteni Bwana.
Anasema ni Onyango anamwambia 6:5.
6:5 6:5 nini?
Hiyo kuna cha kucheka hapo, ni kugeuza tu aya. Teremka.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi,
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi, ingia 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 ingia, nyinyi nyote ni makondo. Teremka baba.
nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanya vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi, za upuzi.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi. Kama kumbe hizo nyimbo ni za nini? Ndio unasikia leo, unasikia wanaimba Onyango amevaa miwani, ameteremsha suruali mpaka chini, unasikia nakwambia leo Yesu yuko hapa, hatoki hapa.
Hatoki hapa,
Leo Yesu yuko hapa.
hatoki hapa.
We kamu. Leo church iko full, mademu, machali, wapi nduru? Jamani msiba. Sasa hiyo jamani ni ibada. Salamu alaykum.